Fitness Showtime. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, karibu tena katika kipindi chetu cha Live Fitness Showtime. Kwa mara nyingine tena, siku nyingine tena, niko huku maeneo ya Chanika. Mwisho kabisa nimekuja kumuona rafiki yangu, kakaangu, mshikaji wangu Saidi Mbelwa, moto wa gesi. Eh bana, nadhani ni bondia wa siku nyingi sana na ni bondia mkongwe wa muda mrefu sana hapa nyumbani Tanzania, mnamfahamu Saidi Mbelwa. Lakini lengo na dhumuni lililonifanya nije huku kufunga safari mpaka kuja huku Chanika ni kuja kumwona Saidi Mbelwa katika kuelekea pambano la tarehe 25 litakalofanyika Morogoro, Jamhuri Stadium. Emane, hapa nimekuja kuangalia, kumsikiliza Saidi Mbelwa, kuona hali yake iko vipi, yuko fresh kabisa kwa ajili ya pambano lake na Karim Mandonga mtukazi mkoani Morogoro, tena nyumbani kwao kabisa na Karim Mandonga. Je, Saidi Mbelwa atatoka? Nani atakayetoka? Mtukazi Mandonga kama kawaida au vipi? Ebane, tuko pamoja mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Asanteni sana. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, kama unavyoona huyu ndio Saidi Mbelwa. Mambo vipi?
Poa poa poa.
Kwaje?
Sana, poa sana.
Kazi kazi. Hapo unamuona huyu ni kocha wake Saidi Mbelwa, umeona maarufu sana, anafahamika kwa jina la Asmani. Na ni kocha wake wa miaka mingi, muda mrefu sana. Umeona mambo vipi kocha?
Poa kabisa rafiki yangu.
Kwaje?
Fresh Kazi kazi.
Kazi kazi. Ya, kilichotuleta huku kama kawaida ni kuja kuangalia mazoezi ya Saidi Mbelwa na kuweza kupata taarifa zaidi kuelekea pambano la tarehe 25 Morogoro. Eh bana, mambo vipi Saidi?
Niko poa kabisa.
Nakuaje?
Mungu anasaidia.
Vipi kuhusiana na mazoezi na maandalizi kuelekea pambano lako tarehe 25 Morogoro?
Kwa kweli kitu cha kwanza napenda kumtanguliza mbele Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kunifikisha hadi siku ya leo hapa. Mazoezi yangu yanaendelea vizuri chini ya kocha wangu hapa. Kama unavyoona kocha wangu wa muda mrefu na ananisimamia kila mechi ambayo iwe ngumu iwe sio ngumu, lakini yeye ndio mwamuzi, ndio kocha wangu. Kwa hiyo nachomshukuru Mungu kwamba kuniwezesha kuwa na vifaa vyangu vyote katika mwili wangu vyote kwa salama na akili kwa sawa sawa, kwamba anahitaji kufanya vitu vizuri siku ya tarehe 25 mwezi huu wa 11 pale Jamhuri Stadium Morogoro na Mandonga. Kwa hiyo napenda kuahidi washabiki wangu kwamba Mandonga ni mtoto mdogo sana kwenye mchezo wa boxing, yeye ni mtoto mdogo sana. Sisi tumeanza ngumi muda mrefu na tuna uwezo mkubwa wa kupigana, tumepigana na wachezaji wengi Tanzania na nje ya nchi. Lakini yeye bado haja improve boxing. Nafikiri amejaliwa kuongea sana. Sasa maneno yake Siku ya tarehe 25 nataka niakate kabisa kwamba hata kama kuna vitu vingine ameandaliwa kwenda sehemu nyingine kwenda kufanya show ya kawaida, nataka hiyo siku ni kwamba hadi siku inafikia yeye hajaamka hata hospitali kwenyewe, kwa sababu kipigo ndichomwandalia yeye Mandonga ni kipigo kimoja kikali sana. Kama niliwaambia watu kama mpaka alikuwa mboga ya familia, kipigo chake anapokamata kinakuwa kigumu sana. Na vile vile Mandonga maneno yake makali anayotoa nataka niyastopishe siku ile, kwamba kwa mikono yangu mwenyewe na miguu yangu mwenyewe na kichwa changu mwenyewe, kwamba nataka nimpige kipigo kikali amsahau akienda nyumbani kwake, hata mke wake amsahau. Nataka nimpige kipigo kikali ambacho hajawahi kupigwa Tanzania hii. Yeah.
Lakini vipi kuendana na jinsi unavyomuona boxing yake tangu umeanza kumsikia, una kipi ambacho unaweza kusema? Ana uzuri wowote? Ana changamoto yoyote anayoitoa katika mchezo wa ngumi za kulipwa?
Yaani kitu cha kwanza napenda kuambia kwamba Mandonga hana uzoefu wowote na hana uzuri wowote. Ila mimi kama mimi nafanya mazoezi kwa vile bondia ambaye alikuwa amesaini mkataba na mimi, ina maana huyo kashakuwa ameingia kazini na mimi. Lakini Mandonga sio bondia ambaye wakubishana na mimi au mimi akaniumiza kichwa nikalala nisipate usingizi kwa kumwaza yeye. Hana unyumbulifu kwenye mchezo wa boxing, kwamba najua kabisa kwamba kipigo kiko wazi, iwe isiwe, kumaliza kwake ni shida.
Vizuri sana. Lakini unasema Mandonga sio mtu wa kubishana naye, lakini kumbuka ameshakutana na wewe sasa hivi na ndio mnaenda kukutana na wewe. Je, unaonaje, alistahili kukutana na wewe au hakustahili kukutana na wewe?
Yaani yeye amefanya tamaa afu amefanya haraka kukutana na mimi. Yeye kwanza anataka kukutana kwamba na madogo wenzie wale ambao bado manovisi wanavyompiga piga vile, akomae kupigwa kwanza. Asikivamie kipigo kikubwa zaidi. Kama kwanza anatakiwa kwamba kile kile na manovisi wenzie wampige kidogo kidogo, lakini amekuja kunivamia mimi sasa, yani nitampiga kipigo kikali kutokana yeye hana uwezo wa kupigana ngumi. Hana uzoefu wa kupigana ngumi.
Hana uzoefu wa kupigana ngumi. Licha ya kwamba hana uzoefu wa kupigana ngumi, kitu gani kinachomfanya afahamike kupitia mchezo wa ngumi na wakati hana uwezo wa kupigana ngumi?
Mimi nafikiri kitu cha kwanza umeniuliza kitu kizuri sana. Tanzania hii haijawahi kutokea toka miaka hiyo ya ngumi na zilipoanza profession. Ndio yeye wa kwanza. Bondia anapigwa yeye, lakini umaarufu anapata yeye. Kwa hiyo kitu cha kwanza kilichokuwa kimempa yeye juu ni maneno yake yale ya kuwalizisha mashabiki wa ngumi. Lakini sio ngumi. Mashabiki hawapendi ngumi anazocheza yeye, ila wanapenda yale maneno yake. Lakini kucheza mchezo wa ngumi vizuri bado hajaujua, ila maneno yake yamemfanyisha Mandonga awe juu, na kama hivi mnavyomuona sasa hivi kila mtu anamzungumzia yeye, lakini anamzungumzia yeye sio kama bondia mkali, ila yale maneno yake yamewavutia watu. Anapopigwa yeye maneno yake anazidi kuongea kama vile ameshinda. Kwa hiyo maneno ndio yamemfanyisha Mandonga awe juu, sio ngumi, kwamba rekodi yake yeye hana rekodi nzuri, mtu wa 700 na ngapi duniani.
Okay. Sasa hivi mnaenda kupigana ngumi, mnaenda kukutana kupigana ngumi kweli, au sio?
Yani hii lazima nikwambie ukweli kwamba mimi nafanya mazoezi. Mazoezi ninayofanya sio kama kupigana na yeye. Mazoezi ninayofanya hapa sana sana kupigana na mabondia wale wakali Tanzania, iwe Sele Kidunda, iwe Dullah Mbabe, iwe Twaha Kiduku au nje ya nchi. Ndio mazoezi ninayofanya sasa hivi. Kwa hiyo yeye ajiandae na mazoezi haya ninayofanya kwamba kipigo kikali ama kimkute, kwa sababu sina dharau kumdharau mtu ambaye hata kama hajui ngumi lakini mdharau. Hiyo kwangu kutoka miaka yangu yote iliyopita ya ngumi sinaga hilo, kwamba mimi najua mtu akishasaini kwamba huyu ni adui tayari, kwamba na mimi najiandaa kwamba kumpiga kipigo kikali ili mashabiki wangu wafurahi, kwa sababu mimi ninachojua kwamba mashabiki wanaposhinda wao ndio wanafurahi. Mimi ninaposhinda mwenyewe kwamba kuna faida yangu naipata kwenye box leki, lakini mashabiki wanataka mimi nishinde, nimpige mtu hadi afe, ndio wanafurahi kabisa.
Asante sana. Lakini una kipi cha kuambia mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi hasa maskani yako unapotokea Chanika huku? Wategemee nini kuhusiana na pambano lako tarehe 25 baina yako wewe na Karim Mandonga Mtukazi?
Mimi nawaahidi kwamba mashabiki wangu wa Chanika hii na wa Tanzania hii kwamba wategemee vitu vizuri sana. Kutoka kwanza nitaonyesha mchezo mzuri. Kama atavumilia vumilia hata raundi ya kwanza kumaliza, nitaonyesha mchezo mzuri. Lakini kama hatavumilia vizuri, ile raundi ya kwanza kazi yenyewe naimaliza mapema. Raundi ile ya kwanza kazi yenyewe naimaliza mapema. Kwa hiyo mashabiki wangu wasio na wasiwasi. Yoyote anayekunywa bia na anayekunywa soda siku ya tarehe 25 asogee mbele pale uwanja wa Jamhuri akae anywe. Kwa kujinafasi kabisa kama anajua kabisa Mbelwa anafanya nini. Lazima nimpige. Kipigo kikali kipo. Sio kipigo cha kusema amalize, nampiga kipigo kwamba raundi ya tatu yenyewe sidhani kama atafika. Ndio maana nakwambia kama atajitahidi kwenye raundi ya kwanza nitaonyesha mchezo mzuri sana kwamba kwa sababu kumuona kama bondia naye amefanya mazoezi. Lakini kama hajafanya mazoezi vizuri raundi ya kwanza hatuwezi kumaliza. Nitamkalisha mapema tu.
Asante sana. Kocha, mambo vipi?
Poa kabisa.
Inakuwaje?
Fresh.
Hebu una kipi cha kuambia wapenzi na wadau wa mchezo wa ngumi, kwa sababu sasa hivi mnaenda kukutana na Karim Mandonga Mtukazi nyumbani kwao Morogoro. Mmejiandaa kweli?
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi tumejiandaa na bondia yangu kajiandaa vizuri na mimi kila kitu nishamaliza. Umeona? Mandonga hajulikani hata kwenye ngumi. Unaona? Bado mtoto mdogo. Huyu Saidi Mbelwa ni bondia mkubwa. Kashapigana nje mara nyingi, nchi nyingi, na hapa mabondia wakubwa kubwa wote kashapigana nao. Umeona? Kwa hiyo Mandonga yule jina tu ni maneno tu ndio anampa chati kupanda juu. Umeona? Kwa sasa sisi tunasema hivi, hiyo tarehe 25 raundi moja akimaliza, sina uhakika kama atamaliza raundi moja kwa jinsi nilivyomwandaa bondia wangu. Umeona? Tumejiamini na tumejiandaa kimazoezi vizuri. Naomba washabiki wote wa ngumi Tanzania hii na Wachanika hii waje pale Jamhuri.
Asante sana. Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hapa nipo na Saidi Mbelwa, moto wa gesi, maskani yake nyumbani kwake kabisa hapa, akijiandaa kuelekea pambano la tarehe 25 litakalofanyika Jamhuri Morogoro, kati yake Karim Mandonga Mtukazi. Bana, usikose, hakikisha unafuatilia kupitia Azam TV, itakuwa live au sio man? Vile vile tuko pamoja UKC TV katika kukuletea matukio zaidi kuelekea pambano hilo. Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, bado tupo Chanika hapa. Hawa ni wadau wa mchezo wa ngumi katika maskani ya huku Chanika. Lakini vile vile yani ni wadau yani wa ngumi haswa. Umesikia man? Na ni mashabiki wakubwa. Vile vile kama hapo naona huyu anaitwa Dr.
Dr. Chief Kisensi.
Umeona huyu ni daktari wa huku ambaye ni daktari wa mitishamba, lakini vile vile ni mdau wa mchezo wa ngumi, anadhamini mabondia, ana support mabondia katika kuhakikisha anatoa support kupitia mchezo wa ngumi, mabondia waweze kufika kupitia level zinazostahili kimataifa. Ana support mabondia wengi wakina Saidi Mbelwa, wakina Mada Maungo, wakina Ramadhani Mibwede na kadhalika. Mambo vipi?
Hapo kaka.
Nakuaje?
Ah, safi, niambie.
Kazi kazi.
Dragon mtu mbaya.
Hebu tuambie harakati zinaendeaje ndugu yangu?
Ah, namshukuru Mwenyezi Mungu bwana. Show show. Kama hivyo unavyoona mtoto mdogo amedandia gari la wanajeshi.
Tunaweza kusema behewa la treni kwa mbele.
Kadandiwa behewa la treni kwa mbele, lakini
ya kujua linaelekea wapi.
Yaani gari la wanajeshi afu hata hajapitia Suma JKT. Kwa hiyo lazima yakanyage. Unajua watu wanachukulia mchezo wa ngumi ni mchezo tu ambao unaweza ukafanya tu mazoezi ya viungo, alafu baada ya kufanya mazoezi ya viungo, kwa sababu labda unajua kuongea kama Chief Kisensi, uanze ukampige mkwala mtu kama champion Saidi Mbelwa akasema kwamba anaweza kucheza naye. Kwenye fight hii ya Saidi Mbelwa champion Moto wa Gesi, kwa sababu ana external fight kama mbili. Ila hii fight ya Mandonga hii fight ya Mandonga, yani Mandonga amemwaga ugali wa Nyapala, alafu yeye jela kaingia na wiki moja. Nyapala anamtafuta alomwaga chakula changu nani? Mandonga hawezi kutoka.
Unasema kweli Dokta?
Mandonga hawezi kutoka kwa sababu tunachokiangalia tulivyomwandaa Saidi Mbelwa, kwanza tumemwandaa kwenye footwork sana, kwa sababu Mbelwa na energy, Mbelwa na punch kali sana. Yeyote aliyewahi kupigana Saidi Mbelwa, mwambie akuelezee hapa kati ya Saidi Mbelwa akutana naye au akutana left hook au right hook inakuwaje. Kwa hiyo Mbelwa ni real champion, na hata katika record ukitizama ya Mbelwa ndio bondia ambaye anaongoza kwa kucheza sana external fight, yani kupanda fight, tukimuondoa Rashid Matumla mpaka sasa hivi hakuna alochukua nafasi yake. Wanarukaruka sana lakini bado.
Vizuri sana. Una kipi cha kuambia mashabiki na wapenzi wa mchezo wa ngumi kuelekea pambano hilo la tarehe 25? Wategemee nini kuendana na jinsi mlivyomwandaa Saidi Mbelwa akienda kukabiliana na Mandonga Mtukazi nyumbani kwao Morogoro?
Kikubwa mimi nawaambia wapenzi wa watazamaji wa UKC TV ama wapenzi wadau wa mchezo wa ngumi Tanzania, yani wafuatilie ili waje kwenye fight, waifuatilie fight, waje waangalie Mandonga anachezea ndonga ya mzee. Mandonga anakuja kuchezea ndonga. Na Chanika Hood Boxing Club tuna watu wengi ambao tuna brand nje ya Saidi Mbelwa. Kuna machampion hao hapa ambao walikuwa kwenye kickboxer. Kuna machampion hao hapa, afu ni wadau pia wakubwa ambao sasa hivi pia nao wanarudi wana external fight, kwa sababu ni tumeandaa mipango ya game za nje sana, za ndani hatudili nazo sana, lakini zikitokea tunakula, hatuachi.
Kwa hiyo tunawaambia kwamba wadau wengi na wapenzi watazamaji wa UKC TV waje kwa wingi siku ya Morogoro tarehe 25, waje waangalie Mandonga anavyofumbwa mdomo.
Asante sana. Eh bana, mambo vipi?
Okay bwana. Ngoma ya mtoto haikeshi bwana. Tumemaliza mchezo.
Kazi kazi. Eh bana, nikiripoti kutoka Chanika kama unavyosikia maoni kutoka kwa mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi. Dokta hapa ameripoti kama ulivyomsikia na support anayoitoa kwa mabondia kusema kweli ni kubwa sana. Eh bana, imani yetu yote tunaamini kabisa tarehe 25 Jamhuri Morogoro kutakuwa na mapambano mazuri na watu watapata burudani nzuri ya mchezo wa ngumi kutoka kwa mabondia mbalimbali wenye kuweza kuonyesha uwezo wao na viwango vizuri zaidi kupitia mchezo wa boxing. Nikiripoti kutoka hapa Chanika, Dragon Kaizum, UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Yeah. Asante sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.